إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kunako jambo hilo. Mazungumzo yetu ya leo tutaangalia sura ya 21 aya 107. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa hakika hatukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni huruma kwa walimwengu wote. Ndugu zanguni, huu ni sehemu ya ujumbe ambao alikuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa kueneza huruma na upendo katika ulimwengu. Na ndio maana katika mapokezi mengine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, innama ana rahmatun muhdah, kwa hakika si vinginevyo mimi ni huruma iliyoletwa kwenu kama zawadi. Hivyo ni wajibu pia kila muumini kwa kumwegeza mtume naye iwapaswa awe na huruma. Kwa mantiki hiyo, mazungumzo yetu yatahusu huruma na upole kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika masimulizi ya sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, hal tunsaruna turzaquna illa bidha'afaikum, tambueni si vinginevyo, kwa hakika tunsaruna, mnakingwa na majanga mbalimbali na shida na tofauti na matatizo tofauti tofauti, lakini pia mnaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufunguliwa milango mbalimbali ya riziki, bidhuafaikum, kupitia dhaifu na wanyonge miongoni mwenu. Na tukizungumzia kuwafanyia huruma waja, kuishi na waja kwa upole na huruma, hatuishii kwa watu wazima, watoto au makundi maalum kama yanavyotajwa kwa baadhi ya sheria zingine za kiulimwengu, bali hayo ni sehemu tu ya makundi ya wanyonge na dhaifu ambayo yanapaswa kuonewa huruma. Bali kuna makundi mengine, mfano mgonjwa ni dhaifu na mnyonge kwa daktari. Wewe kama daktari unapaswa kuwa na huruma na upole kwake yeye, kuanzia mazungumzo yako na muamala wako wewe na yeye, na isiwe ndiyo sababu ya kutafuta nafasi ya kumtoa upepo, kwa maana ya kuchukua rushwa, kwa sababu hana jinsi, lazima apate matibabu. Lakini pia mtoto ni dhaifu na mnyonge kwa wazazi wake, unapaswa kuishi naye kwa upole na huruma.
na mke ni dhaifu na mnyonge kwa mumewe. Tunapaswa kuishi nao kwa huruma. Na asiojua kitu au wanaojifunza ni dhaifu na mnyonge kwa mjuzi. Hatupasi kuwabeza na kuona si watu wenye kufaa, bali taamali nao kwa uzuri na upole na kuelimisha. Walfaqiru dhaifun amama alghani, na fakiri asionacho naye ni dhaifu mbele ya yule alionacho. Walmasudu dhaifun amama as-sayyid, pia hata wale ambao wako chini yetu katika shughuli mbalimbali, katika nyadhifa tulizonazo, ima wewe ni kiongozi wa msikiti, ni kiongozi wa kampuni, ni kiongozi wa ofisi fulani ya umma au ofisi ya binafsi, pia unapaswa kuwa mpole na mwenye huruma kwa unaowaongoza. Lakini pia hakimu naye anapaswa kuwa na huruma kwa wale ambao wanamletea mashtaka na kutaka awahukumu, isiwe sababu ya kuchukua advantage na kuwadhuru kwa madhara ya rushwa na kadhalika. Huu ndio Uislamu, tunapaswa kuwa na huruma na upole kwa kila anaokuja mbele yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masimulizi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma Allah pia mwingi wa huruma atawahurumia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini, Allah naye aliyoko juu atakuhurumieni. Ndugu zanguni, huu ndiyo mfano wa huruma kila mmoja anapaswa kuishi nao katika maisha yake ya kila siku. Kila yule ambaye ni mnyonge na mhitaji kwake yeye awe ni sehemu ya kumwonea huruma kwa kumsaidia, ima kwa mawazo na msaada na kile ambacho anakihitaji ambacho kipo kwenye uwezo wake. Na haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye aliishi nayo katika maisha yake yote. Hata katika ibada alikuwa na huruma mno. Mfano wa hilo ni yale masimulizi yasemayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika mimi inni la aqumu fi salati uridu an utawila fiha fa asma'u bukaa as-sabiyi fa atajawazu fi salati karahiyatan an ashqa ala ummihi. Mtume hata katika swala anasema, naingia kwenye swala na lengo la kurefusha swala, kwa maana kisimamo kirefu, rukuu ndefu, sijida ndefu na kila hatua ndefu ndefu, lakini nasikia sauti ya mtoto akilia upande wa kina mama, naamua kupunguza na kufupisha ili kuchelea mtoto asipate tabu. Hii ni huruma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumuonea huruma mama mtoto anaotaabika na mtoto anaolia. Angalia huruma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa viumbe na waumini kwa ujumla. Halikadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa na huruma kwa masahaba zake na watu wanaokuja kujifunza kwake. Hakuwa mwenye kuwabeza wala kuwaona hawa ni wajinga wasio lolote, bali hata maswali ya kawaida na mabaya yalikuwa akija, lakini yeye anayajibu kwa upole na utaratibu. Allah subhanahu wa ta'ala msifia mtume wake kipenzi katika sura ya 3, sura Ali Imran aya 159 anasema, fabima rahmatin minallahi linta lahum, basi kwa huruma kutoka kwa Allah linta lahum, mmekuwa ni laini, unafikika kiwepesi. Jiulize wewe kiongozi wa sehemu fulani, wewe daktari wa maradhi fulani, wewe una nafasi fulani, unafikika kiwepesi kwa wale ambao wanakuhitaji. Allah akaendelea kusema linta lahum, ulikuwa ni laini mwepesi, wafikika kirahisi. Walau kunta fadhan, laiti ungekuwa ni mtu ambaye mkali tena mwenye maneno ya kifedhuli, yani anakuja mtu sitaki kusikiliza, nenda zako bana, au wewe mjinga bana, hujui hili bana, au wewe umekuwaje mpaka unapata ugonjwa kama huu, aibu kabisa, kama ni daktari. Lakini wewe Mtume Allah anasema lau kunta faddan, Laiti mtume angekuwa na moyo wa aina hiyo, angekuwa na maneno machafu ya kifedhuli, ghalidhu alqalbi, mwenye moyo mgumu, hana huruma kwa wale ambao wanaoongoza na umuhitaji. Lamfaddu min hawlik, kwa hakika angekukimbia wote, ungebaki peke yako. Hii ndiyo huruma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja kwa nafasi yake anapaswa kuwa na huruma. Mke wako nyumbani mlee, ishi naye kwa huruma na upendo. Usijali mapungufu alionayo, kwa sababu ndiyo ukamilifu wake, sababu ni mwanamke, hawezi kuwa kama wewe mwanaume. Mwanao unaomlea nyumbani umlee kwa upole na utaratibu, kwa sababu ni mtoto anajifunza kila siku, na siumkemee. Si wewe ikawa wewe ni kauli yako, vitendo vyako ni fimbo ndio inaamuru na kukataza. Hapo haujafuata mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyote mafahamu, alitolewa katika mji wa Makka hali ya kuwa anaupenda kuliko miji mingine kama alivyosema mwenyewe. Akaenda katika mji wa Madina, akajijenga na akapata nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kisiasa. Baada ya hapo anarejea katika mji wa Makka, mji wake mama, ambao Makuraishi washirikina wa Makka walimfukuzilia mbali kwa vipigo na dhihaka na matusi na kila aina ya tabu. Mtume anakuja katika mji wa Makka mwaka wa 10, anaukomboa mji wa Makka, unakuwa chini ya mikono ya Waislamu na yeye ndiyo kiongozi. Na wale waliomtendea ubaya wa kila namna, kila aina, wapo chini yake. Wanasema, madha, kitu gani utatufanyia ndugu yetu, utatufanyia nini katika hali kama hii? Wanasema, wewe ibnun karimun, akhul karim wa ibnu akhil karim, akhul karim, wewe ni ndugu yetu ambao una huruma na mkarimu mno, lakini pia ni mtoto wa ndugu yetu ambao ni mkarimu, Abdullah, baba yake Mtume. Utatufanya nini hali hii ushakuwa na mamlaka? Jiulize wewe, mtu aliyokutendea ubaya katika ngazi yoyote ile, mpaka akafikia hatua ya kukuua akashindwa tu, akakuulia ndugu zako na rafiki zako na jamaa zako, alafu leo unakuwa na nafasi ya kuweza kufanya chochote, utafanya nini? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawajibu akasema, aqulu kama qala akhi Yusuf, ninasema kama alivyosema ndugu yangu Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Tunafahamu kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Nduguze 11 walimtumbukiza kwenye kisima ili afilie mbali huko, afe kabisa, ili aondoke katika macho ya baba yake ambao anaonekana kwamba yeye yuwapendwa kuliko wao. Ya salam. Lakini anapata mamlaka katika nchi ya Misri ya uwaziri na uongozi, anawakaribisha watu ndugu zake bila wao kumfahamu, katika hali ya ukame, hakuna chakula, anawapa chakula na cha ziada. Na baada ya kumfahamu, anta Yusuf, innaka Yusuf, wewe Yusuf. Aliwafanya nini? Alisema, la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Hakuna revenge, hakuna kisasi siku hii ya leo. Yaghfiru Allahu lakum, Allah atakusameheni. Wa huwa arhamur rahimin, naye ni mwingi wa kusamehe. Kauli hii pia akaisema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la tathriba alaykum, hakuna kisasi na ninyi leo, sifanye kisasi. Yaghfiru Allahu lakum, Allah atakusameheni kwa madhambi yenu. Wa huwa arhamur rahimin, naye ni mwingi wa huruma. Idhhabu antum tulaqa, nendeni mkafanye mkaishi mtakavyo katika mji wa Madina, na mko huru kufanya lote mtakalo. Hii ndiyo huruma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo yapaswa kila mmoja kati yetu ajiigize nayo katika maisha yetu ya kila siku. Istaghfiru rabbakum antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun.
Enyi waja wa Allah, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kuhusia kunako jambo la uchamungu. Kwa hakika wamefaulu na kufuzu wale ambao ni wachamungu. Wajibu wetu kila mmoja kwa nafasi yake ni kuwa na huruma na wale ambao wako chini yake wanaohitaji msaada wake au kitu alichonacho. Na uzuri wa bahati, Allah kupitia mazungumzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innama tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum, kwa hakika si vinginevyo bali mnakingwa na matatizo na shida mbalimbali na majanga tofauti tofauti, na kupewa riziki na kufunguliwa milango ya Allah yote ya riziki kwa sababu ya wanyonge ambao mnawahurumia walioko chini yenu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafaihi ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbawna sighara wa kullu man lahu haqqun alayna ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammadin fil akhirin, salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.